Kubwa. Wakati amekuja AKA Bongo, kwenye project ambazo nililetewa faili la watu ambao wamefanya nao kazi, alifanya kazi na Joh Makini, lakini pia naambiwa simu pia iliita kwako ili ufanye naye kazi. Lakini mashine pekee ambayo nimebahatika kuisikia ni ngoma ambayo alifanya na Joe, ilishatoka ile. Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho kilitokea haukufanya, ni sijajua ni ulifanya naye kazi AKA au haukufanya naye, na kama ulifanya naye ni kipi kimesababisha ngoma halijatoka hadi saa hii?
AKA ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika hip hop ya Afrika.
Sure.
Of course, yeah.
Umeelewa? Kuna AKA, kuna Double HP, kuna Pro Kid, Proverb, Stu GT ambaye ni Tumi na wengineo.
Yeah.
Kwa bahati nzuri wengi mimi nishawahi kukutana nao South Africa ambako nishawahi kuishi kule kwa miezi 8 mwaka 2007.
Ndio.
Sawa bana?
Nakuelewa.
Ehe, nilikuwa nakaa South Africa mitaa Rosebank. Sawa bana, watu wa South Africa watawahakikishia hili swala. Kule nilifanikiwa kuona vipaji mbalimbali na namna ambavyo walikuwa wana uwezo walivyokuwa wanavi recruit kwa kupitia battlefield. Hivi mzee wa chimbo la hip hop, naomba nisikize kwa umakini.
Niambie. Sawa.
Zamani record labels kuchukua msanii wa hip hop walikuwa wanamchukua kwa kupitia vilinge, wanaweka battlefield.
Yeah.
Sijawahi kuona battlefield kubwa Afrika kama ambayo niliona South Africa mitaa Soweto, ilikuwa inaitwa Slares. Slares kwa maana ya slaughterhouse. Machinjioni.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kesho naamini hata lile group la kina Eminem nani wale wamechukua jina kule Slares, Slaughterhouse. Ilianzia kule miaka hiyo huko.
Sure.
Huko bana unakutana na msanii kama labda sijui Fiza au Zulu Boy anamchana mtu. Kwanza kwa nini nasema sijawahi kuona kama hiyo? Ni kwa sababu freestyle battle fulani unaenda unakuta kwanza asilimia 80 ya kwenye audience ni mabinti ambao wanajua mistari ya hip hop.
South Africa.
Yani umetohoa mstari wa FID Q wanaomalizia, wakiumalizia umedisqualify, inabidi ukae pembeni. Du. Umeelewa? Yani mtu anaweza kapiga ba can't leave rap alone, akimalizia tu the game needs me, tayari umetoka. Kwamba huo mstari unajulikana ni wa Jay-Z. Alafu wanaomalizia hivyo ni akina dada. Sijawahi kuona kitu kama hicho mimi. Kwa hiyo huko ndio kwa wanatokea watu wanachaguliwa huko, mtu anakuwa anakimbiza watu, record label ina sign mtu huko mshindi. Baada ya hapo wanakaa naye chini sasa, masuala ya uandishi wa ngoma na nini tunakuwa tunaendelea. Umeelewa? Kwa hiyo kwa wanatoga vichwa vya maana wote, sijui Pro Kid nani wametokea huko ujue. Akina Zulu Boy nani wote wametokea huko. Kwa hiyo hawa wasanii wa South Africa nilikuwa na historia nao fulani, wengi nilikuwa nawafahamu kwa sababu ya kukaa nao maskani mbalimbali na nini. Simu ya AKA ya kuhusu kaja Bongo na mimi kufanya naye, nafikiri labda kama iliita basi kwa namba nyingine, labda namba ya Salam au nani ambao ndo sikuipokea, lakini sio yake kwa uthibitisho wa moja kwa moja.
Na
Lakini ulibahatika kufanya naye project?
Nope, sikubahatika kufanya naye project kwa sababu hatukupata muda wa kuweza kukaa na kuyajenga kuhusu masuala ya project.
sawa. FID Q, katika mradi ambao tuko nao leo Kitaa Rejects, nataka uniambie kuhusiana na mtu, kwa sababu ndio kazi ambayo mimi imenifanya nime wow.
Yeah.
Hii imewezekana vipi? Nishawahi kumsikia Ruby akisema kwamba sitokaa nikafanya wimbo na Barakah the Prince. Yaani Barakah the Prince alipo mi sky.
Yeah.
Lakini once again mzee wangu umetisha. Hili jambo umelifanikishaje hili?
Well, walikutana kama surprise studio. Uzuri wao wote wawili wale wananipenda na kuniheshimu. Zingatia maza neno wananipenda na kuniheshimu.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo watu walikutana studio, wakafanya, kila mtu akaendelea na shughuli zake. Hakukuwa na amani. Kila mtu alifanya na kila mtu akaendelea na shughuli zake. Yaani nilibakia mimi mwenyewe studio mwisho wa siku. Na kila mtu kaondoka na gari yake tofauti, nini fresh tu. Umeona? Sasa kichekesho kikubwa kuliko vyote, nilikuwa najaribu kuongea na Ruby jana kuhusu video ya mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu inafanya vizuri kwa katika digital streaming platforms huko.
Yeah.
Mtu sio mchezo babu. Yani iko kama imezidi kama ngoma zote mara mbili yake ya zile views na nini na nini vitu kama hivyo, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo that's when unajua basi hii ngoma bana imewagusa watu. Mtu inafanya vizuri sana. Nafikiri inafanya vizuri kwa sababu watu hawajastukia kusikiza ngoma nyingine. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi siamini kama mtu ndio ngoma kali pekee kwenye album.
Waachie wananchi, wewe ni msanii baba.
Ehe, ndio hicho kitu, na ndio maana nikawaletea hizi vitu wananchi muamue. Sijui.
Sawa.
Kwa hiyo mimi saizi kama najifunza upya, nataka video, ndio maana nauliza maswali kama umependa ngoma gani? Unataka video gani ije?
Yeah.
Kwa sababu sitaki kwenda kukaa chini na kujiamulia mimi nikafanya video kumbe sio ambayo mnaitaka nyinyi.
Yeah.
Sijui. Kwa hiyo nikampigia Ruby jana, maana Ruby vipi?
Nafikiri mtu inafanya vizuri, umeona? Nimeona ndio. Nafikiria kutufanya chupa. Sasa hilo ni wazo zuri. Je, unaweza ukaigiza kama wewe ni demu wa Baraka? Kaambia hata kimaigizo haiwezekani.
Akakwambia hata kimaigizo haiwezekani.
Kwanza kuwa na wazo kama hilo tu ni tatizo ambalo linaweza kapelekea tusishuti video yenyewe. Kaambia
Ushaanza kuharibu.
ese. Eh?
Sasa wakati mpo studio, malizia uniambie, wakati mpo studio ulikuwa unaongea nao vipi wao wote wawili? Malizia kwanza hapo tunaambie.
Yani niliongea na kila mtu kwa muda wake. Umeelewa vizuri. Kila mtu na muda wake, afu wote wakawa wameuchuna, hajaniambia kama mtu amkubali huyo wala nini. Kwa heshima tu kila mtu akapiga kazi yake akaondoka.
Ah, wewe ulikuwa hujui kumbe.
Mimi sijui kama hawa watu washaambiana kabisa kwamba mimi katika ngoma na moja na huyu hamna. Siko hata sijui mambo hayo.
Sawa.
Da.
Haya mambo nimekutana nayo baadaye huko kwamba kumbe hawa watu gazi hivi baadaye kabisa. Nishafanyaga ngoma, nishaimix. Umeelewa? Ndio nakutana na hizo story. Sasa hiyo nakwambia ya jana hiyo.
Hiyo ya jana mpya.
Mkamalizaje sasa?
Kwa nikamsikiza kwamba kwa unasemaje? Ninachoweza kusema ni kwamba kwanza kuwa na wazo kama hilo linaweza kapelekea tusishuti video.
Da.
Pili, naomba nikukumbushe. Mimi nimeokoka tena.
Kwa video hakuna tena.
Kaokoka.
Kwa hiyo kama umeokoka dada, kwa sababu hizo za msingi nitakuja kushuti hii kwa sababu tu ina maadili na ni ngoma yako basi. Lakini sipatikani tena katika uimbaji wa vibao vya aina hii.
Bana.
Aliniambia hivyo. Kwa hiyo nafikiri amenipa heshima kubwa sana.
Sasa ukiwa kama brother ambaye ni mtu wa kutengeneza amani sana, and that's why hata Chidi Benz naye waga namzungumzia Fidi kwa upande huo, like
Yes.
Hiyo ni mtu bwana, unajua.
Fidi mtu bana, ehe. Utatuambia pia ukaribu wako na Chidi ukoje and umefurahi kiasi gani kuona yuko kwenye ile hali sasa hivi. Zungumza na Baraka na Ruby. Kitu gani nakitamani kitokee kwao, kwa sababu ni watu ambao wana vipaji na vitu kama hivyo hapo.
Akina Baraka na Ruby nafikiri watu wanapenda sana kuwasikia katika ngoma moja. Nahisi waki prioritize hii kitu, wakiipa kipaumbele hii kitu, wanaweza wakasumbua sana soko la mziki Afrika Mashariki na Kati, kama sio dunia kwa ujumla, kwa sababu Baraka ana uimbaji fulani unique, ana sauti ya tofauti sana na namna ambavyo ananyumbulika tofauti sana na zile melody zake na nini.
Yeah.
Sasa na Ruby watu wengi wanamuitaga jini. Jini hili.
Kwa kweli.
Unajua Ruby kihistoria mpaka nafanya naye ngoma. Mimi nishakuwa promoter ujue. Niliandaa gig fulani hivi Zanzibar. Sasa kwa kuna bendi pale, The Mafik na wengineo na wengineo. Nikampanga Ruby ndo afungue wa kwanza kama ladies first.
Ndio.
Bana Ruby, ratiba yangu inaonyesha wewe ndo unapanda wa kwanza ujue. Akamwambia bro, sikia. Mimi ni mtu mbaya sana. Acha watu wafanye vitu vyao, wakimaliza ndo niite. Nikamwambia kweli iko hivyo bro. Fanya kama nilivyokushauri. Nikamwambia haina noma. Kweli bana.
Ah, kumbe ulikuwa ushauri huo.
Alipa ushauri yeye. Kweli bana, nikafuata alichonielezea, wakapanda watu, unajua ile The Mafik kwa kamili enzi hizo, Mbalamwezi yupo, may his soul continue to rest well.
Noma hiyo.
Mbalamwezi kakamua kweli kweli, piga vibao vya Lokua Kanza kwa vibe la tofauti. Show limejaa.
Noma.
Unazungumzia mtu kama 500 hivi afu wote wageni.
Bana.
Zanzibar hiyo babu. Watu wamekamua, naona Saul Ruby anakuja kufanya nini hapa? Mzee wangu alikuja yule akachukua vile vibao vya Beyonce vile anavipiga na bendi.
Bana.
Yani Beyonce akaa kama anamuedit. Beyonce utakuwa uimbe hivi. Ndio nikaelewa kwamba kumbe huyu ndo balaa hivi. Umeelewa? Nilikuwa sijawahi kumuona akiperform live vibao kama hizi covers na nini.
Ah, yeah.
Babu alimuedit Beyonce usiku mzima. Wale wageni wanashangaa huyu mtu anatokea wapi?
Du.
Umeelewa? Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia, uliniambia na umefanya, heshima yako.
Hatari.
Safi.
Umeelewa? Kwa kuanzia kipindi hicho tukawa ni marafiki when it comes to creativity na nini, tunajadiliana kuhusu ngoma tofauti tofauti, tunafanya na vitu kama hivyo.
Bana, tuongelee kuhusu Kitaa Reject. Kwanza niambie kwa nini imeitwa hivyo na kwa nini umetumia hiyo picha ambayo kuna mtoto kama kaka kwa mama yake hivyo?
Na inatamkwaje? Maana Kitaa Rejects.
Miguuni. Rejects.
Rejects, Kitaa Rejects. Alafu unajua uzuri wa neno rejects, wauza mbao washatusaidia.
Okay.
Umeelewa eh? Ukienda zako huko nani Makambako wapi huko, unasikia tu hizi rejects, yani mbao ambazo hazifai. Lakini rejects maana yake ni kitu ambacho kimekataliwa au kitu ambacho kimedunda. Wakati naandaa